Kienda hiyo discussion kwenye X ambayo ni Twitter zamani, ilikuwa inatoa mtazamo kwamba unasema wewe ni producer mkali, lakini wewe hujawahi kutoa wasanii.
Yeah. Nimeshaitoa. Yeah.
Mfano mimi nachukua maneno ya kwenye mtandao.
Ya kwenye X, yeah.
Yes. Mfano akasema Abba alimtoa mtu kama Mario, kina Master J walishatoa wasanii, kina P-Funk walishatoa wasanii, yani mtu ambaye hajulikani mpaka anajulikana. Wewe kwako inaonekana unafanya kazi na wasanii ambao tayari.
So kina Ozu hapo hao, wakina Louis, wakina Chino walikuwa sio wasanii, wamekuwa wasanii. Ozu, Louis, Chino wote nimefanya nao kazi. Wakina OMG back in the days mfano mimi, wakina Young Lunya wanavyoanza nyimbo zao mpaka wakapata hit. Kwa hiyo mimi, na ukitoa hivyo, mimi ndo producer ambaye naweza kuchange career ya msanii. Like unaweza ukamtoa hapo ukamleta hapa, mimi nikamtoa hapa nikampeleka kule. Yani it's not about, unaweza ukafanya nyimbo moja ikamtoa msanii, lakini mwendelezo wake alifanya vipi ku build up kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hatua moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Angalia breakthrough za wasanii wengi, nyimbo zao wamefanya na nani, kuanzia records wanazoziweka wasanii 90% katika hii nchi, 90 breakthrough zao, vitu ambavyo vingi wamevifanya vimefanya vunja record kuanzia tena ukienda international ndo kabisa.